Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Bupe Nelson Mwakang'ata, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 21/22 serikali imeendelea na utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa bwawa la Ikozi unaohudumia vijiji vya Ikozi, Kazwila, Chituo na Tentula vya kata ya Ikozi, wilaya ya Sumbawanga vijijini. Mradi huo unahusisha ujenzi wa bwawa, ulazaji wa bomba kuu umbali wa kilomita 1.2, nyumba ya mtambo, ununuzi na ufungaji wa pampu za kusukuma maji na ujenzi wa mfumo wa kusafisha na kutibu maji. Utekelezaji wa mradi utakamilika mwaka wa fedha 22/23.
Mheshimiwa Bupe Nelson Mwakang'ata, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, ni lini sasa serikali mpango gani sasa wa kuwalipa fidia wananchi ambao walikuwa wanaishi katika eneo lile na walikuwa wanalima mashamba yao? Lakini swali la pili, shida iliyoko Ikozi ni sawa na shida iliyoko Mpui, kata ambazo zinakaribiana. Serikali sasa ina mpango gani wa kukamilisha mradi ulioko Mpui pale ambao mradi upo lakini wananchi hawapati maji?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Bupe Mwakang'ata kama ifuatavyo. Serikali ina mpango gani wa kulipa fidia? Tayari serikali inapita, tumeshaanza malipo na mradi wa eneo hili pia watafikiwa hivi punde. Kata zinazokaribiana, hiyo kata ya Mkuyu na yenyewe pia kuna mradi. Mradi huu sasa hivi tunaendelea kufuatilia kwa karibu sana kuhakikisha dhima ya serikali kutua mama ndoo kichwani inakwenda kutekelezeka hata kwa wananchi watokao Mkuyu.